Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Waliokamatwa na jezi feki kuchukuliwa hatua. Baada ya sakata hilo la Ally Shaban Kamwe kuzungumzwa, sasa basi likamuibua waziri mwenye dhamana, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema kuwa serikali haitamvumilia yeyote anajihusisha na biashara ya uharamia wa jezi za klabu na timu za taifa. Dr. Ndumbaro amesema hayo Oktoba ilikuwa 27 jijini Dar es Salaam, ambapo amesema hatua stahiki zitachukuliwa kwa waliokamatwa na mzigo wa jezi feki. Kwani kufanya hivyo ni kunyonya mapato ya vilabu na uchumi wa taifa. Ndumbaro akaamua kusema hivyo kwa niaba ya taifa letu la Tanzania, lakini pia kwa niaba ya vilabu, maana hivi ni vilabu vinavyoteseka, vilabu vinavyoteseka.
Sisi kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwanza tuseme tumesikitishwa sana na kitendo hicho cha kiharamia ambacho kimefanywa na baadhi ya watu wasioitakia mema nchi yetu. Tufahamu kwamba kutengeneza bidhaa yoyote bandia, yani counterfeit, kwanza unaathiri uchumi wa nchi, pili unakiuka sheria za ushindani, tatu unakiuka sheria za haki miliki, nne unakiuka sheria za trademark, lakini mbaya zaidi unakwenda kuathiri uchumi wa nchi, uchumi wa vilabu na sekta ya michezo kwa ujumla. Inasemekana jezi zile zina thamani kubwa sana. Tunafahamu kwamba vilabu vyetu Simba na Yanga, Singida Big Stars na Azam na Namungo ambavyo vina jezi rasmi kabisa, lakini hata timu yetu ya taifa inategemea jezi zile ziweze kutupatia mapato na kuendesha michezo nchini kwetu. Sote tunafahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amejipambanua kuendeleza na kuinua michezo hapa nchini kwetu. Kitendo hicho kilichofanywa kinarudisha nyuma juhudi za Mheshimiwa Rais ili kuendeleza michezo, kwa sababu vilabu vinavyokuwa na fedha na mapato mazuri ndivyo vinavyoweza kuendeleza michezo kwa manufaa ya uchumi wa nchi yetu. Tunawakumbusha Watanzania, kwetu sisi pamoja na faida nyingine zote, lakini muhimu zaidi, michezo ni ajira, michezo ni biashara, michezo ni uchumi. Sasa huyu anayechezea hivi vitatu, sisi hatutakuwa na msalia mtume wao. Tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara Daktari Kijaji, tayari kwa sababu masuala ya ushindani wa haki yako chini ya dhamana yake, ameshachukua hatua, anaendelea na hatua za mwisho ili haki iweze kutendeka. Lakini sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tunavyomuunga mkono Mheshimiwa Kijaji, tunamwahidi kwamba tutakwenda kushirikiana naye kupigania haki na maslahi ya vilabu vya Tanzania.
Sawa, huyo ni waziri mwenye zamana Damas Ndumbaro akitema cheche hivyo. Lakini hapo amemtaja Ashatu Kijaji. Hakuwa mbali kabisa Kijaji kulizungumzia hili swala la muhimu kabisa. Kwanza akaanza kwa kusema hivi.
Tunachohitaji ni ushirikiano tu wa ndugu zetu hawa Sunderland, mtu GSM wa Yanga pamoja na Azam, ili tuweze kushughulika na jambo hili, kwa sababu tuna aina mbili za kushughulikia. Aina ya kwanza ni wao sasa wakisha sema hizi hawazitambui kwa 100%, sisi tumepewa mamlaka, na hili nawahakikishia tumepewa mamlaka. Njia ya kwanza ni kuziharibu, na nitawaalika siku hiyo tunapozichoma moto. Au mnasemaje? Mtawaalika ili mkaone tunavyozichoma moto. Zichome moto ili tuwalinde hawa ndugu zetu. Lakini mnafahamu, nimesema atakuwa ameshalipa kodi. Kwa sisi tutakuwa tushachukua kodi yetu tayari. Lakini tutamhakikishia tunamdhibiti huyu hatonyanyuka, kwa sababu hatutaki awachezee wafanyabiashara halali.
Sawa, jambo la kwanza ni kuchoma moto mzigo. Kwa hiyo Sunderland pamoja na GSM wote pale kwa pamoja watoe ushirikiano. Jambo la kwanza ni kuchoma moto mzigo. Jambo la pili sasa, kuna jezi pia zilikuwepo za Azam pale, lakini baada ya kwenda kukagua mle wakakuta kumbe jezi ziko nyingi, kuna za Azam, Akalizungumzia kidogo sana Asha tu.
Mmesikia wote ilipofika hapa, kumbe na zipo hata za Azam. Sasa nawataka Azam nao waandike barua rasmi kwenda kwa mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani, kwamba na wao wana malalamiko, wana wasiwasi na uwepo wa jezi bandia kwenye eneo hili za timu yao. Tunawataka wafanye hivyo ili na sisi tuwe na evidence. Maana tunaweza tukafanya kazi sisi tukasema, sisi hatuwezi kusema hii ni fake au sio fake, ni mpaka mwenyewe brand owner aseme hii.
Sawa, ha? Paka mwenyewe brand owner aseme kwamba yes, hii ni ya kwangu. Amezungumza mambo mengi sana Kijaji, lakini hili ni la muhimu sana. Agizo kwa watu wa TBS. Ha? TBS.
Naomba nimwelekeze mkurugenzi mkuu wa TBS naye aje ajiridhishe na kiwango standard ya hizi bidhaa zilizopo hapa. Huyu mtu ana makosa mengi tu, sio hilo la bandia tu, ana makosa mengi. TBS nao wajiridhishe na kiwango cha hizi t-shirt zilizopo hapa, hizi jezi zote zilizopo, ili tuendelee kumlinda mfanyabiashara, lakini tumlinde na mlaji wa mwisho. Nahitaji kujua hilo kwa TBS, nao nawapa siku 7 waniambie kama walizikagua zilipokuwa zinaingia hapa nchini, hatua gani wamechukua kwa mtu huyu, kama hazifiki kiwango kile ambacho.
Sawa, ha? Umemsikia sasa Asha tu Kijaji huyu. Kwa ufupi ni kwamba Dani, yani umeenda na kosa moja. Ukianza kukaguliwa unajikuta na makosa hata 30. Serikali na kwenye mapato ya
Lakini serikali unazungumzia mapato ya serikali, maana yake pale kuna TRA ndiye ambaye anahusika.
Watakuja TRA pale.
Lakini nje ya TRA kuna bandari.
Umepitishaje mzigo?
Bandari nao pia watu wa TPA bandari. Nje ya bandari kuna huyu tunasema kwamba tume ya ushindani.
Umevukaje mzigo?
Tume ya ushindani FCC nao pia watahusika. Hasa nje ya hao utamwona mtengenezaji wa jezi ambaye ni GSM, lakini pia kuna Sunderland. Nje ya Sunderland kuna Simba na Yanga, lakini pia kuna Azam na watu wengine.
Kuna Azam.
Hasa haya ni makosa, na hii ni kosa ambayo sasa inaenda kubase kwenye uhujumu uchumi, kwa sababu moja kati ya vyanzo vya mapato hasa kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga au popote pale duniani, cha kwanza ni mauzo ya jezi. Mauzo ya jezi, kama timu ikiweza kuuzika kwa upana wake na kwa ukubwa wake, huenda mauzo ya jezi ndio yakaweza kusaidia katika shughuli zingine za kuweza kuendesha klabu, za kwenye usajili, kuendesha klabu na masuala mengine kadha wa kadha ndani ya klabu. Sasa anapotokea mtu mmoja ambaye anakuja kuanza kuchafua image na taswira ya timu husika, klabu. Sasa klabu ndio wamiliki halali wa jezi hizo, lakini huyo kazi yake ni kuweza kutengeneza. Sasa haya makubaliano ambayo aliweza kuingia, Elza Sunderland aliingia na klabu ya Simba kwamba yeye atakuwa anatengeneza jezi za Simba katika msimu husika, lakini pia GSM naye atakuwa anatengeneza jezi za msimu husika kwa upande wa klabu ya Yanga. Sasa anapoenda kutengeneza jezi za upande wa Yanga ama za upande wa Simba, maana yake hata yeye mwenyewe anategemea kwamba akiweza kuuza ule mzigo ukaenda sokoni kwa haraka akapata maokoto mengi, kuna yale maokoto ambayo yataingia kwake kama yeye, lakini pia kuna yale maokoto ambayo yataweza kuingia moja kwa moja kwenye mfuko wa klabu, lakini